Wao pia pamoja na viongozi wa serikali, na tunatarajia muda mchache ujao tunategemea kujumuika na Mheshimiwa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Bryson Msigwa. Lakini pia tuendelee kutambua jitihada za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Misri Juma Mwana FA. Yeye alikuwa ameanza nasi toka siku ya kwanza msiba huu ulipotokea, basi tulikuwa tukishirikiana naye kwa mambo mengi mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo niseme tu kwa mantiki hiyo, namuona sasa Posto anasalimiana na watoto marehemu Happiness pamoja na Rita, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Leo ni siku kubwa, siku isiyosahaulika kwenye upeo na macho yetu, kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu kwelikweli. Ratiba yetu tulionao sasa ilikuwa ratiba ya kupokea mwili, tayari umeshawasili, na sasa ratiba inayofuata ni kuendelea kupokea viongozi wetu wa kiroho ambaye tayari ameshaingia Posto Mwamposa, na muda mchache ujao tunategemea kuingia kwenye itifaki ya kupokea viongozi wengine wa kiroho pamoja na serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Taifa ndugu yangu Salum Choma Chiki akimkaribisha kwa mara nyingine Apostle Mwamposa, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Tuendelee kuwa watulivu, waombolezaji wenzangu, waigizaji, wanamuziki, wanamitindo, wachezaji mpira pamoja na waombolezaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambao wamewasili katika viwanja vya Leaders Club. Lakini kama huna access ama umeshindikana kufika hapa, unaweza hapo ulipo pia ukatuambia kupitia Clouds TV, tuko live, lakini pia Global TV tuko live, lakini na mitandao yote ya kijamii tuko live. Kwa hiyo kama una ndugu yako yote ambaye unahisi atachelewa ama yuko mbali, basi mwambie afungulie Clouds TV, tuko live kupitia msiba huu. Nadhani sasa tuendelee na ndugu zangu kwenye nyimbo nzuri za maombolezo, wakati tunaendelea kusubiri itifaki ya viongozi. And then baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Wanaotaka wao pia pamoja na viongozi wa serikali, na tunatarajia muda mchache ujao tunategemea kujumuika na Mheshimiwa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Bryson Msigwa. Lakini pia tuendelee kutambua jitihada za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Misri Juma Mwana FA. Yeye alikuwa ameanza nasi toka siku ya kwanza msiba huu ulipotokea, basi tulikuwa tukishirikiana naye kwa mambo mengi mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo niseme tu kwa mantiki hiyo, namuona sasa Posto anasalimiana na watoto marehemu Happiness pamoja na Rita, itakuwa ni jambo zuri zaidi. Leo ni siku kubwa, siku isiyosahaulika kwenye upeo na macho yetu, kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu kwelikweli. Ratiba yetu tulionao sasa ilikuwa ratiba ya kupokea mwili, tayari umeshawasili, na sasa ratiba inayofuata ni kuendelea kupokea viongozi wetu wa kiroho ambaye tayari ameshaingia Posto Mwamposa, na muda mchache ujao tunategemea kuingia kwenye itifaki ya kupokea viongozi wengine wa kiroho pamoja na serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Taifa ndugu yangu Salum Choma Chiki akimkaribisha kwa mara nyingine Apostle Mwamposa, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Tuendelee kuwa watulivu, waombolezaji wenzangu, waigizaji, wanamuziki, wanamitindo, wachezaji mpira pamoja na waombolezaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambao wamewasili katika viwanja vya Leaders Club. Lakini kama huna access ama umeshindikana kufika hapa, unaweza hapo ulipo pia ukatuambia kupitia Clouds TV, tuko live, lakini pia Global TV tuko live, lakini na mitandao yote ya kijamii tuko live. Kwa hiyo kama una ndugu yako yote ambaye unahisi atachelewa ama yuko mbali, basi mwambie afungulie Clouds TV, tuko live kupitia msiba huu. Nadhani sasa tuendelee na ndugu zangu kwenye nyimbo nzuri za maombolezo, wakati tunaendelea kusubiri itifaki Ya viongozi. Then baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Wanaotaka wao pia pamoja na viongozi wa serikali, na tunatarajia muda mchache ujao tunategemea kujumuika na Mheshimiwa Katibu Mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Bryson Msigwa. Lakini pia tuendelee kutambua jitihada za Mheshimiwa Naibu Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, kaka yangu Misri Juma Mwana FA. Yeye alikuwa ameanza nasi toka siku ya kwanza msiba huu ulipotokea, basi tulikuwa tukishirikiana naye kwa mambo mengi mpaka hapa tulipofika. Kwa hiyo niseme tu kwa mantiki hiyo, namuona sasa Apostle anasalimiana na watoto marehemu Happiness pamoja na Rita. Itakuwa ni jambo zuri zaidi. Leo ni siku kubwa, siku isiyosahaulika kwenye upeo na macho yetu, kwa sababu tuko kwenye wakati mgumu kwelikweli. Ratiba yetu tulionao sasa ilikuwa ratiba ya kupokea mwili, tayari umeshawasili, na sasa ratiba inayofuata ni kuendelea kupokea viongozi wetu wa kiroho ambaye tayari ameshaingia Apostle Mwamposa, na muda mchache ujao tunategemea kuingia kwenye itifaki ya kupokea viongozi wengine wa kiroho pamoja na serikali inayoongozwa na Amiri Jeshi Mkuu na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naona mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Taifa ndugu yangu Salum Choma Chiki akimkaribisha kwa mara nyingine Apostle Mwamposa, inakuwa ni jambo zuri zaidi. Tuendelee kuwa watulivu, waombolezaji wenzangu, waigizaji, wanamuziki, wana mitindo, wachezaji mpira pamoja na waombolezaji mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali ambao wamewasili katika viwanja vya Leaders Club. Lakini kama huna access ama umeshindikana kufika hapa, unaweza hapo ulipo pia ukatufuatilia kupitia Clouds TV, tuko live, lakini pia Global TV tuko live, lakini na mitandao yote ya kijamii tuko live. Kwa hiyo kama una ndugu yako yote ambaye unahisi atachelewa ama yuko mbali, basi mwambie afungulie Clouds TV, tuko live kupitia msiba huu. Nadhani sasa tuendelee na ndugu zangu kwenye nyimbo nzuri za maombolezo, wakati tunaendelea kusubiri itifaki ya viongozi. Then baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine.